Mi tunajaribu kuinsist ni bana, hii ni kama tu sijui ni generation tu, yani ni vitu tu zina change gradually, unaona? Huwezi compare saa hii na venye kulikuwa na miaka 10 kwenda hapo nyuma hivyo, unaona? Hadi wewe unajua, si eti haujui. Najua hadi sasa penye kwa hapo hivyo umepigwa dust mingi sana.
Si nyinyi ndio mmefanyia experience mpaka wasichana wameamua kwa hivyo.
By then tusilaumu sana tena tusiwa blame sana, unaona?
Eh.
Kitu najaribu kumaanisha na like ni okay, we both the same. Si wote tuko yani hiyo kitu yani as in tumekuwa tu sijui ni culture ama nini, imekuwa tu ni kama yani imekuja tu kitu natural tu hivyo. Yani unajipata tu.
Imekuwa tradition. Exactly.
Eh. Imekuwa custom, ni kama ni kitambo ati ilikonga ati si unaona ati demu haezi vaa nguo fupi, si una get?
Yeah.
Eh, ati demu haezi pita hadi kama amejifunga towel mbele ya babake hivyo, lakini sasa siku hizi vitu zimechange man. Eh, mtu anaweza bend hadi kani demu anabend hadi babake akiwa kwa kiti hapo akiwa sitting room anaweza fanya kitu yote. Yani anaweza yani as in, ile nani imeisha. Siku hizi tuko na another world by then.
Ah, so tunaweza blame na wokeness. Hii wokeness society yenye imekuja kutoka America, watu wana believe in LGBTQ and stuff. Hiyo wokeness kwamba msichana ako na same right na mwanaume.
Yeah. Na pia hii nani media influence hii by then. Hiyo ni kitu kingine tena inachangia sana. Ukienda kuangalia kitu imeharibu maneno zaidi ni hizi. Suna hizi manani hizi ma developed countries hizi, unaona? So sisi tunajaribu kuiga vitu vya wanafanya, unaona? Of which hatuwezani, tunaumia.
So hizo stuff ndo zime contribute. Pia si wanaume basi, mbona wanaume bado wako scared kwa?